Napenda kumshukuru kwanza Mungu kwa kuweza kunipa uzima mpaka kufikia hapa kusimama mbele yenu, ni neema yake tu. Maana sasa hivi kuamka asubuhi kuambiwa mwingine hayupo, hiyo ni jambo la kawaida. Lakini mimi Mungu ananilinda, nimeanza mwaka salama na nimemaliza na naenda kumaliza salama. Hilo ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya ulinzi wake juu ya wazazi wangu, anazidi kuwalinda ndugu jamaa na marafiki, na nyie pia kwa ujumla tunaendelea kuonana. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa hilo. Pia napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya kazi yangu, ananitetea. Yaani ananitetea kwa viwango ambavyo sio vya kawaida. Amen. Namshukuru sana, namshukuru sana, namshukuru sana. Namshukuru maana pale kwenye ofisi yangu ilikuwa ni ofisi tu ya kawaida, yani nilikuwa nimeweka kibanda. Nadhani ambao wameshafika ofisini kwangu wanapafahamu walivyokuwa. Amen. Lakini ilipofika mwezi wa 7 nikawa namuomba Mungu niweze kupata frame kwa ajili ya kazi zangu ili kwa ajili ya usalama zaidi. Amina. Sasa kati naendelea kuwaza, naendelea kumuomba Mungu. Sasa nikawa napiga hesabu hapa, tayari nimeshazoeleka, tayari watu nao wengi ambao wanafahamu pale. Nikibadilisha tena mazingira maana yake naenda kuanza upya. Amina. Lakini Mungu ni mwema. Hajawahi kuniacha. Sijawahi kumuomba akaniacha. Amen. Amekuwa mwema sana, amekuwa mwema sana kwangu yani.
Amina.
Mpaka naona kama vile ananipendelea. Amina. Wakati niko pale naendelea kuwaza, ukiangalia yale mazingira afu useme ni mazingira ya kujenga frame pale kwenye ile eneo langu, ni changamoto. Umeona? Sasa nilivyokuwa nawaza nikasema kwa nini siongee na hao wenye ile eneo wanijengee frame. Ndivyo waza hivyo sasa, lakini nikiangalia mazingira, yani unajua kuna vitu vingine unaangalia kimwili unaona kabisa hapa unajaribu lakini hamna kitu. Amen. Lakini ilipofika mwezi wa 10 nikasema ngoja niongee na hao wenye ile eneo. Mwenye ile eneo ni mama na maframe tu mengi pale. Kwa hiyo pale kisehemu chobaki kilikuwa ni cha eneo ile la ofisi yangu tu. Na kile ni Mungu, kama Mungu tu nilipata pale. Maana kupata eneo kama ile ni changamoto. Amina.
Amina.
Kwa hiyo nilifika pale nikamfuata ofisini kwake yule mwenye eneo ni mama, umri umeenda kidogo, yani kwa mimi naweza kumuita ni mbibi. Sasa nilipofika pale nikaongea naye, yeye mwenyewe nilipomwambia naomba unijengee frame kwenye ile eneo. Yeye mwenyewe kwanza alishtuka. Akasema frame kabisa ya matofali. Akafikiria kama vile kwa anakataa, lakini sema uzuri mmoja huwaga kama nikitaka kufanya kitu lazima nimtangulize Mungu kwanza. Yaani iwe kwa udogo iwe kwa ukubwa, lazima nimtangulize kwanza Mungu, lazima niombe ndo nifanye jambo. Kwa hiyo nilivyoongea na yule mama pale mwenye ile eneo, akaniambia subiri nitakupa majibu. Lakini aliponiambia hivyo mimi moyoni nika nasikia amani. Nimekaa imefika mwezi wa 11, akaniambia, akaniita pale ofisini kwake, nikaenda. Akaniambia basi hamna shida, wewe angalia tunataka tujenge mwisho wapi. Kwa pale nikamshukuru Mungu kwanza kwa kukubali. Issue sio kujenga tena. Nikamshukuru Mungu kwa kukubali. Tumekaa pale tumeendelea, nikamwambia kwa hiyo sasa tutaanza ujenzi lini? Akaniambia sasa hivi kuna nyumba zangu najenga sehemu. Kwa sasa hivi itakuwa changamoto kufanyaje? Kujenga, hela sina sasa hivi. Akaniambia au kama unaweza jenga kwa gharama zako alafu tutakatana kwenye kodi. Nikamwambia basi hamna shida. Amen. Sasa pale kwa frame ambayo alikuwa anataka kujengwa pale ni frame kidogo ya kisasa na gharama zake zilikuwa gharama zimechangamka, ziko juu. Amina. Kwa hiyo nikamwambia basi haina shida. Akaniambia kwa hiyo ujenzi unaanza lini? Nikamwambia ikiwezekana hata tarehe 1 mwezi huu wa 12 tuwe tumeanza. Amina. Sasa nilivyomwambia hivyo akawa kama vile ana sita sita, ananiambia wewe utaanza na umalize kweli hapo kwa gharama hizi? Nikamwambia usiwe na shaka, hii tunaanza na tunamaliza. Akaniambia usianze alafu nikaishi. Usiwe na shaka, usiwe na shida, wewe niachie kazi. Kwa hiyo namshukuru Mungu, imefika tarehe 1 mafundi wakaja pale, mpaka inafika tarehe 10 imekamilika kila kitu. Kwa hiyo namshukuru Mungu.
Yeah, hallelujah.
Namshukuru sana Mungu. Kwa hiyo nimetoka kwenye kibanda nimepata ofisi ya kueleweka, tena ofisi nzuri. Amina. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa hilo. Amen.
Makofi.
Kwa Yehova. Sema walio na Yesu wamechangamka. Sema acha maisha yachangamke. Walio ndani ya Yesu wamechangamka. Haleluya. Karibu.